Wakati unapitapita mtandaoni wiki, niseme siku kadhaa zilizopita, naamini utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikutana na post ya Diamondplatnumz. Actually ni wiki moja tu imepita, ambapo alikuwa ameweka wazi kwamba yeye aliwahi kuoa na kilichotokea atakuja kutuambia. Lakini ukipita kwenye posti za watu wake wengine wa karibu walikuwa wanaonyesha namna gani ambavyo Diamond ameoa recently na you understand, wanamtakia heri. Mpaka sasa hivi ukiulizwa kuhusiana na kinachoendelea kwenye mahusiano ya Diamond na Zuchu, basi utayemuuliza utampa kigugumizi kikubwa sana, kwa sababu hatofahamu kwamba wawili hao wako kwenye ndoa bado, yani wameoana au yani utampa kigugumizi. Kwa kifupi utampa kigugumizi. Lakini ishu kubwa ya msingi ni kwamba habari za ndoa ya Diamond na Zuchu, Mama Tia nazo, Mama Latifa na Nillan, au niseme Zari the Boss Lady, baby mama wa Diamondplatnumz, ana taarifa hizo, na yeye pia ana kigugumizi kama sasa. Anasema kama ni za kweli, hongera sana kwa Diamond, lakini pia hongera sana kwa Zuchu. Na anafurahia, anasema kwa sababu si ndio kitu ambacho tulikuwa tunakiomba, Diamond kutulia. So alhamdulillah. Na anasema tuzo ya uvumilivu apewe Zuchu kwa sababu yeye alishindwa kabisa. Anasema Tanasha alienda pale alishindwa kabisa. I don't know why amhusisha Hamisa kwamba Hamisa alienda, lakini nisikuze mambo. Anasema Tanasha alienda pale alifail. Yeye pia alishindwa kabisa, lakini Zuchu she is strong. Ameweza kutulia pale, ameweza kumtuliza mwanaume na mpaka kuingia kwenye ndoa ni kitu kikubwa sana, you understand? So Zari anamsifia Zuchu, anasema anastahili tuzo ya what do we call it? Uvumilivu. Hii ni kwenye interview yake ambayo amefanya. Actually Zari yuko nchini Tanzania kwa ajili ya masuala yake ya ubalozi au biashara zake, na yupo Tanzania, na kwenye moja kati ya interview ambayo alipata nafasi ya kufanya aliweka wazi kuwa yeye amekutana na hizo story za hiyo ndoa kati ya Diamondplatnumz na Zuchu, na ambacho amejikuta akiweza kukisema au ameishia kukisema ni kwamba sifa zote apewe Zuchu kwa sababu yeye kama yeye alishindwa, Tanasha alishindwa, lakini Zuchu ameweza. And of course hatujawahi kuona what do we call it, mkanganyiko labda kati ya Zuchu na Zari. Ni kwamba kila mtu anaijua position yake. Yani Zuchu alikuwa anajua yeye ni girlfriend wa Nasib na hawezi kuingilia namna Nasibu atatunza watoto wake, lakini pia Zari alikuwa anajua yeye ni ex wa Diamond, na ni mama mtoto ambao ndugu wao huko tu pale daima milele, lakini hawezi kumpangia sijui namna gani ya kudeal na Zuu. Nakumbuka kwenye interview moja kwenye press niliwahi kumuuliza Zari huwa anakuwa comfortable watoto wake wanapokuwa around Zuchu, na akasema yeah, very very, kwa sababu Zuchu ana upendo, watoto wanampenda pia Zuchu, so she's fine when she's around her kids, unaelewa? Lakini pia kwenye hii interview Zari amezungumza namna ambavyo hana tatizo na Diamond. Diamond anashiriki vizuri kwenye kuwahudumia watoto wao. So anasema yeye na Diamond wako vizuri kwenye co-parenting, lakini hawana shida kabisa. So anamwombea heri Zuchu na Diamond kwenye ndoa yao. Kwa hiyo kwa vyovyote ambavyo vinaendelea, anamwombea heri kwa sababu she deserve better. Na ukiangalia namna anavyoongea, she knows what she's talking about. Like, she's good.
She's good, unajua. Na mimi mwenyewe namwombea heri sana Zuchu kwa sababu vihunzi ambavyo ameviruka ni vingi kuliko tunavyodhani. Umri wake ni mdogo kuliko mambo aliyoyapitia. Unajua, mi najua mtandao ukiamua kukushambulia. Sasa imagine yeye wanamshambulia non-stop. Kuna kitu kingine anakifanya in very good way lakini anashambuliwa. Mimi kama mimi siwezi, moyo wangu mdogo sana bana for that. So ukiona Zuchu ana handle hayo yote na nini, unatakiwa tu uelewe kwamba yeye sio robot, yeye ni mwanadamu. Mpaka kuyahandle hayo. Kuna muda unaambiwa anachukiwa na mkwe wake, anachukiwa, yani a lot of things, lakini she's there for him. Unajua? So kuna muda tu tunatakiwa tuelewe kwamba hayo mambo hayawezi kwenda vile tunavyotaka, lakini by any means tunatakiwa tu tukubali kwamba mambo ndo yako hivyo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hatuwezi kuyabadilisha, tuyaache kama yalivyo, na kama watu wameamua kuishi basi waendelee kuishi. So we good, we good. Na sijui nisemaje, ila mi namwombea heri sana Zuchu kwenye ndoa yake. Nimeona kuna kibao kata kilifanyika juzi kati hapo Jumapili nafikiri, nyumbani kwa Zuchu. Sasa sijui ndo kilikuwa cha ndoa. Sorry, kilikuwa cha ndoa au ni vile tu Mzanzibari yule anavyopenda vibao kata na nini. Lakini ni heri, natamani umsikie Zari japo kwa uchache. Hii ni interview ambayo alifanya na Millard Ayo na Vito Vidox, na vile ambavyo alikuwa akiongelea very mindful, well demure, well matured. Natamani umsikie namna ambavyo alikuwa anaongelea hili swala la Zuchu. Ni hana shida kabisa. Shida labda nyinyi wa Tanzania ndo mnazo, lakini Zari hana shida kabisa. So ngoja nikuwekee hapo umsikize Zari akiwa anazungumzia kuhusiana na Zuchu na Diamondplatnumz, ndoa yao. How was it, alivyoiona na nini. Msikize alafu wewe mwenyewe utapimanisha, alafu utaacha comment yako, kipi ni kipi na nini ni nini. I'm your girl Serafina Jerry, and niko hapa na Silent Ocean na Jizo Sound. This is how I'm doing my things. Bye.
Mtu yote
Oh, no. Mimi sometimes I just do random posts on my Snapchat, yeah.
Okay. Umeona ya Juma ya Nasibu na Zuchu?
If it's true, I wish them luck. But between me and him, vile tumekuwa sasa, we're doing a good job with co-parenting our kids. My kids don't lack anything. But is the type of person ukimpigia simu watoto, they need this and this, he pulls through. So if he's finally going to settle down, alhamdulillah. Didn't the whole world pray for this? Alhamdulillah for you, Nasib. And Zuchu wins the Girlfriend Award of the Year.
Eh?
Huo uvumilivu is, I said it right? Mimi kama Zari sina.
Eh?
She's strong, she's resilient. Watu wakimwangalia, they think, oh, this girl, this girl. No, that girl is strong. Sisi wote, we couldn't do it. We couldn't. Tanasha amekuja pale, she failed. Look at Zuchu, she's standing. So I'm so proud of her. I hope Nasib treats her better now because she's a wife. So you're just